Shalom, shalom. Bwana asifiwe mahali popote ulipo unafuatilia neno. Mungu akubariki sana na azidi kutenda mema. Na niseme tu asante kwa kuweza kuchukua muda wako kuweza kulisikiza neno hili likapate kukusaidia na pia kuiponya roho yako na nafsi yako, na mwisho likakupe uzima wa milele. Kwa hivyo nina somo ambalo tunataka tujifunze kupitia mwongozo wa Roho Mtakatifu, na tunataka tuangalie ni kwa somo letu linaenda kuongelea dini iliyo safi na iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mara kwa mara sisi ukosea. Watu wanadhani kwamba kuwa dini safi ni pale unaenda kanisani, unalipa sadaka, unalipa fungu la kumi, kila siku unahudhuria ibada, unaona kwamba uko katika dini safi na inayompendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini dini iliyo safi na iliyo isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu, tunataka tufahamu ni dini ipi kwa mujibu wa neno ama kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo ambatana nami. Na kabla sijaweza kuanza somo letu, wacha tumpatie Mungu kipaumbele katika neno hili. Tumpatie Roho Mtakatifu kipaumbele na mbuye Mungu aweze kutuongoza kupitia Roho wake. Amina, tuombe, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako Baba nikikushukuru kwa wakati na usaa na muda huu Bwana ambao umeweza kuandaa neno hili Baba, likapate kutufunza na hata Bwana likapate Bwana Mungu wangu Jehova kuzikomboa nafsi zetu na kutupa uzima wa milele. Baba, ninaomba ulinzi wa damu Yesu Kristo juu ya neno hili, na naomba Bwana pia Roho Mtakatifu aniongoze kwa maarifa na hekima. Ninaombea pia yule ambaye analisikiza neno hili Bwana, ukampe ufahamu Bwana, ukaweza kulielewa zaidi Bwana, na kuweza kujua Bwana Mungu wangu Jehova, na kuweza kupata maana ya neno hili Bwana, maana na umuhimu wa neno hili Bwana, ili akalifanyie kazi Baba, likapate kumkomboa na kuiokoa nafsi yake Bwana. Baba, ninakushukuru, ninasema asante, tangulia nasi nami nikufuate, na ni katika jina safi na takatifu la Yesu Kristo Bwana Mungu nimeweza kuomba na kuamini. Amina. Jinsi nimesema awali, tunaenda kuangalia dini safi isiyo na isiyotaka mbele ya Mwenyezi Mungu ni gani. Kwa hivyo tutaambatana nami katika kitabu cha Yakobo. Yakobo mstari ule, mlango ni ule wa kwanza na ule mstari wa 9. Yakobo nitasoma, itakuwa ni Yakobo mlango ule ni wa kwanza mstari wa 27. Nitasoma. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya zake Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Amina. Tunaambia kwamba dini safi hapa ni kwenda kuwatazama yatima na wajane. Na pia tumeambia kwamba kujilinda na dunia na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Hiyo kwamba tunajua ni dhambi. Lakini hapa nataka niguzie sana kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. Hiyo ndiyo dini safi. Watu wengi tumelipuuza hili jambo sana. Tumekuwa na kile kitu kinasema kwamba mind your business. Ati hiyo sio shida yangu. Unaona, naanza kusema kwamba hiyo sio shida yangu. Kila mtu na ya kwake. Hilo ndio jambo hilo tunalitumia sana. Lakini tunaambia kumbe kuangalia wajane na mayatima, na nitaweka pia wale wasiojiweza, inakuwa ni dini safi mbele za Mwenyezi Mungu, na ni dini isiyo na taka mbele za Mwenyezi Mungu. Wakati unamjali mwenzako, wakati unamjali mwenzako kiasi ya kwamba anapopitia shida, anapopitia hali ngumu, unasimama na yeye kuwasaidia kwa kile kitu ambacho Mungu amefanya nini, amekupa. Hiyo inakuwa ni dini safi isiyo na mawaa mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo hili wengi sana tumelipuuza. Tumelichukulia tu kama kawaida, lakini ni dini inayompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kwamba iliposa tukawe na dini iliyo safi, kando na sisi kutembea katika utakatifu, kando na sisi kujitakasa kila siku na kujaribu kutoka katika na kuachana na njia za uovu, kile ambacho pia kitakamilisha dini yetu kuwa kitatufanya tuwe wakamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu na kuwa na kuwa na watu na yani na kuwa na ile dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu, kuwa dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa pia kuwatazama.
Mayatima, wajane na wasiojiweza wanaopitia wakati wa dhiki. Ya Bwana asifiwe. Na ndio maana katika kitabu kile cha Warumi, ukisoma katika kitabu cha Warumi 12:15, Biblia inasema kwamba furahieni pamoja na wanaofurahi, lieni pamoja na wanaolia. Na hapo ndo tumeambia kwamba ndo dini safi isiyo na mawaa mbele, isiyo na taka mbele za Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sasa tunaambia kwamba tulie na wale wanaolia naye. Sasa swali ni je, umekuwa ukilia na wale ambao wanalia? Umekuwa ukilia na wale ambao wamelia, ama kazi yako ni kufurahia tu na wale ambao wanafurahia? Ndio Biblia inasema tufurahi pia na wale wanaofurahia. Lakini hapa dini iliyo safi imesisitiza kulia na wale ambao wanalia. Jiulize, tangu mwaka huu ulipoanza, umelia na wangapi ambao wanalia? Umeshika mkono wangapi? Umeshika watu wangapi mkono waliokuwa chini? Umepanguza machozi watu wangapi? Yaani dini yako imeonekana safi mbele ya Mwenyezi Mungu mara ngapi mwaka huu? Tunaenda kutamatisha mwaka. Tunaenda kutamatisha mwaka. Jiulize, umesaidia watu wangapi? Wajane, mayatima. Je, umeenda kuwatembelea? Umelia nao? Umesimama nao wakati wa dhiki? Hilo ndo swali inafaa ujiulize. Na ukipata ya kwamba hujalitekeleza lile, basi huu ni wakati wa wewe kutengeneza. Wewe huu ni wakati wa wewe kutengeneza pale ambapo inafaa. Mwezi huu, saizi watu, huu saizi ni mwisho wa mwezi. Kile ambacho Mungu amekubariki nacho, nenda omba rehema kwa Mungu. Mwambie Mungu, sijakuwa na dini inayostahili, sijakuwa nikipractice, sijakuwa na ile dini nikipractice ile dini safi isiyo na taka mbele yako. Nimekuwa nikienda kinyume na neno lako. Mwambie Mungu, nimeenda kinyume na neno lako. Sijakuwa nikiwaangalia yatima na wajane. Nimekuwa kile ambacho umenibariki nangi tulikuwa tunatumikia tu mimi na familia yangu, si kuwajali wengine. Kwa rehema, mwambie Mungu akusamee. Ni wa rehema atakusamee, na kisha ufanye urekebishe. Neno hili limekuja kwa sababu ya wewe kurekebisha. Neno hili limekuja kwa sababu ya mimi na wewe turekebishe. Mahali ambapo unajua kwamba umepungukiwa, basi huu ni wakati ambapo utengeneze kabla ya wakati, kwa sababu ni dini iliyo safi na isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haya, tukikuja hata katika kitabu cha ukikuja pia ukisoma kitabu cha Mithali, ukisoma Mithali 19 mstari ule wa 17, Biblia inasema kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa wakati, atamlipa kwa tendo lake njema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona, umhurumiaye maskini, dakika moja. Amina. Kwa hivyo nimesema kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana. Hiyo ni Methali 19 mstari ule wa 17 inasema kwamba amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa wakati wa tendo lake njema. Atamlipa kwa tendo lake njema. Lakini pia utaniruhusu nisome katika kitabu cha Kiingereza, Biblia ya Kiingereza, maana imewekwa hapo sawa, na kisha nitaweza kueleza kwa sababu imepeana maana vizuri zaidi kuliko Kiswahili. Kwa Kiingereza inasema kwamba when you give the poor, it is like lending to the Lord and the Lord will pay you back. Yaani inasema kwamba unapompatia maskini unakuwa Kiingereza inasema unapompatia maskini unakuwa unamkopesha Mungu na Mungu atakulipa kwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa imesema atamlipa kwa tendo lake njema. Hivyo atamlipa kwa tendo lake, lakini Kiingereza inasema kwa atakulipa kwa baadaye. Kwa hivyo tunaona hivi hapa, huku kwa kukulipa kwa tendo lako njema na kukulipa kwa baadaye ni sawa tu, lakini utapata kwamba unapomhurumia maskini pale unakuwa unamkopesha Mungu. Wale wote ambao umewahurumia, wale wote ambao umewapatia, basi bila shaka ujue kwamba umekuwa unafanya nini? Unamkopesha Mungu. Kwa kile kitu unachompatia mtu kama msaada, hiyo tayari unakuwa unamkopesha Mungu, na Mungu atakulipa kwa baadaye. Mungu anaweza kukulipia hapa dunia, na pia Mungu anaweza kukulipa baadaye kwa maisha ya baadaye. Bwana asifiwe. Unaona, anaweza kukulipa hapa. Inaweza kufika wakati pia na wewe umekwama, umefika mahali hauko in position, Mungu hapo anaingilia kati, anafanya nini?
Anakumbuka ule wema uliotenda. Kwa sababu tunaambia kwamba pia Kornelio, sadaka za Kornelio zilinena. Kwa hivyo kwa wema tunaofanya hapa duniani, mbele za Mwenyezi Mungu inaenda kama dhabihu na sadaka. Inakuwa kama sadaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa kila wema unaotenda hapa duniani, inapopokelewa kama sadaka kule mbinguni, itanena wakati wa dhiki kwako, itanena wakati wa wewe kuhitaji, itanena msaada. Bwana asifiwe. Maana sadaka za Kornelio zilinena. Na kwa sababu unajua hata Kornelio sadaka zake alizokuwa anapeana ilikuwa ni kuwasaidia watu. Hakuwa anabeba sadaka anaipeleka kanisani. Sisi tumevalue sana kuchukua sadaka na kupeleka kwenye madhabahu. Na sio ninapokuambia hivi ati ninakuambia kwamba usilipe sadaka. Ni jambo la maana sana, ni muhimu na tena inafaidi. Sadaka ambazo tunafaa tuzipeane kwa Mungu ni ulipe sadaka ya kawaida kwenye kanisa, unalipa fungu la kumi, unalipa kama kuna yale ambayo ni yale ambayo mahitaji ambayo wameweza kuitisha kwenye kanisa, unaona vyote ambavyo vimehitajika kwenye kanisa, unasimama na kanisa kwa yani, niseme kwa ufupi, kusimama na kazi ya Mungu. Lakini hapa kuna sadaka nyingine ile ambayo unapeana kama msaada, sadaka ya msaada. Ndio hii tunaongelea hapa. Kornelio sadaka zake zilikuwa za msaada, ilikuwa sadaka ya msaada. Na malaika, Mungu akamtuma malaika Bwana akamwambia kwa kila kitu, kwa kila wema aliyofanya Mungu ameuona na sadaka zake Mungu amefanya nini? Sadaka zake zimenena, zimepokelewa na Mungu akamtuma malaika. Hivyo ndivyo Mungu atafanya nini? Atakutumia malaika wakati unapohitaji kupitia zile sadaka umesaidia. Awe ni mjane, awe ni yatima, awe ni wahitaji. Kunaweza kukua mwingine si yatima, si mjane, lakini ana mapungufu fulani. Anahitaji. Kwa hivyo tusimame nao. Na nikwambie mpendwa, Mungu anapokubariki, amekupatia hiyo kazi. Unajua Mungu alipokubariki na hiyo kazi, alikuwekea mlolongo nyuma yako. Na huo mlolongo haikuwa tu ni wewe, watoto wako na familia yako. Hapana. Amekuwekea mlolongo pembe zote nne za dunia. Naenda atakuwa anaelekeza. Na pindi tu kila unapowanyima, Mungu anajua umewanyima na atakuhesabia. Ndio maana watu unaona maana hata watu wengine kazi zimeharibika kwa sababu Mungu aliweka katika ile pengo la wewe sasa ndio umsaidie mwingine, lakini haukumsaidia na vikachukuliwa kutoka kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuangalie, Biblia inasema kwamba tunapohurumia maskini basi tunakuwa tunamkopesha Mungu, atatulipa kwa baadaye. Kwa hivyo tuzingatie hilo jambo. Tukikuja kusoma pia Mithali 15 mstari wa 31 inasema kwamba sikio lisikizalo lawama yenye uhai litakaa kati yao wenye hekima. Litakaa hapo kwenye watu wenye hekima. Dakika moja, nimekosea Kiswahili. Nini kitabu sio Mithali 15, ni Mithali 14 mstari ule wa 31. Mtaniruhusu nitasoma kwa Kiingereza kwa sababu ninatumia simu, sina Biblia Kiingereza, na kwenda kutafuta kule basi itaweza ku interfere na recording zangu. Kwa hivyo nikisoma kwa Kiingereza inasema kwamba nitarudi kutafsiri kwa Kiswahili, usijali kuiweka kwa Kiswahili. Mithali 14 mstari ule wa 31 inasema kwamba if you oppress the poor, you are insulting the God who made them, but kindness you show to the poor is an act of worship. Sasa tunaambia kwamba unapowatesa wale watu ambao wajiwezi, maskini, ni kama unamtusi Mungu. Unaona, ni matusi kwa Mungu unapowatesa wale ambao hawajiwezi, tuseme maskini ama tunasema wahitaji, unakuwa ni kama unamtusi Mungu. Unapokosa kuwapatia, unapokosa kusimama nao wakati wa dhiki, unapokosa kulia nao, ni kama matusi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na anaongezea kusema kwamba lakini kwa kila wema unaowaonyesha, Wale ambao ni wahitaji, inakuwa ni tendo la kuabudu. It is an act of worship. Linakuwa ni tendo la kuabudu. Kwa hivyo unaona, kusaidia mayatima na wasiojiweza ni tendo la kuabudu. Inakuwa ni ibada, na ndio maana tumeambia kwamba ni dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni tendo la kuabudu. Wewe ambao unachukua cha kwako, unamsaidia mwenzako, unaisaidia yule asiye nacho, unapanguza machozi wale wanalia, unalia na wale wanalia, unakuwa tayari unafanya tendo la kuabudu. Inakuwa ni dini safi isiyo na mawaa, dini iliyo isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unajua sisi tumekuwa tukilichukulia tu hili jambo la kuwasaidia watu kama kawaida, lakini katika ulimwengu wa kiroho limebeba umuhimu, lina nguvu, lina uwezo, lina maana tofauti na vile sisi tunavyoliona na kulitazama. Hii inakuwa wakati unabeba kile unampatia, tayari uko katika kitendo cha kuabudu. Bwana asifiwe. Uko katika kitendo cha kuabudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa wewe ambaye unaonyesha, unamuonea, unaonyesha, yani wewe ambaye unamjali yule asiyejiweza, bali basi hapo unakuwa katika ibada na Mungu. Bwana asifiwe. Haya, tukiendelea Biblia inasema kwamba msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibiwapo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi havunji wala kuiba. Kwa kuwa hazina yako ipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Bwana asifiwe. Hapa tunaambiwa kwamba tusiweze kuwekeza hazina zetu duniani. Bwana asifiwe. Nataka niliweke hili vizuri. Unajua mpendwa, unapopeana kila, yani unapomsaidia mtu hapa duniani, nilikwambia mwanzoni inaenda kama sadaka, na hiyo sadaka inaenda mbinguni kama hazina kwako, kuwekeza kwa hazina lako. Kwa kila wema unaofanya hapa duniani inaenda kama hazina mbinguni. Na kila mtu, taji ya kila mtu itang'aa kulingana na wema alioutenda hapa duniani. Na nakumbuka kwa wale ambao mmefuatilia ushuhuda wa Aston Adam Baya nabii, alisema Yesu alimwambia kwamba wasaidie majane, wasaidie mayatima, and then kazi yangu, wa familia yao, and then kazi yangu. Aliweka na akasema watu wanaosaidia yatima wana thawabu kubwa sana mbinguni, na watu wanaomtumikia Mungu. Kama hujawahi sikiza, basi nikuombe urudi tena usikize. Hapo ndipo mimi nilijifunza, na tangu hiyo siku nimewapatia mayatima, wajane na wahitaji kipaumbele kwa mshahara wangu. Lazima ninapopata mshahara wangu wa mwezi, lazima nihesabu. Lazima nihesabu. Sio kwamba nimekuja kujidai, lakini ni kitu kilichopo. Niko hapa kwa ajili ya wewe kujifunza. Kwa sababu hata Biblia inasema kwamba unapopeana mkono wako wa kuume usifanye nini? Usijue. Lakini kuna mahali ambapo tunajifunza. Tuseme kama pale kanisani wakisema kuna kule kuchanga pale ambapo mnasaidia kama kikundi. Hilo lazima utaliweka wazi. Lakini kile ambacho wewe mwenyewe unakipeana pole pole kwa siri, kile mpe we ambapo wewe mwenyewe umempelekea, kile ndo sasa Biblia itakuwa kinyume ikiwa utampa alafu tena uende utangaze. Kuna utofauti hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kitu ninachokwambia hapa mpendwa ni hiki.
Kwa kila wema unaotenda hapa duniani kule mbinguni unawekewa kama hazina. Na Biblia inamaliza kusema kwamba pale hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako utakuwa. Kwa hivyo tuwekeze kwa ajili ya mioyo yetu, tuwekeza kwa ajili ya roho yako. Watu wengi hapa duniani tunawekeza kwa ajili ya mwili. Unaona hivi vitu ambavyo tunawekeza, umewekeza kwenye magari, umewekeza kwenye majumba ya kifahari, umewekeza pesa zako kwenye mabenki, umewekeza kwa vitu vya kidunia hii. Ni vitu tu vya kuridhisha mwili. Zile vitu ambavyo unawekeza hapa duniani, unawekeza kwa ajili ya mwili. Na huu mwili mwisho wa siku utaweza kukufa, utarudi mavumbini. Lakini na roho yako itakapoenda, hakuna hazina imewekwa kwa ajili ya roho. Nyumba haijajengwa. Tuliambiwa pia, kwa wale ambao mlisikiza ushuhuda, kila wema unaotenda hapa duniani linaenda kama tofali mbinguni. Unajenga nyumba yako mwenyewe kwa kuwasaidia wajane, kwa kuyasaidia mayatima, kwa kuwasaidia wasiojiweza, kwa kufanya kazi ya Bwana, kwa kila msaada na wema unaofanya hapa duniani, inaenda kama tofali la kujenga nyumba yako kule mbinguni. Sasa niambie, kama unajengesha umeweza kuinvest pesa zako kwa nyumba ya kifahari hapa duniani, alafu utakufa, wevi watakuja, nondo zitakula, vitabaki kwa watu. Mwisho wa dunia Mungu Yesu akikuja vitabomolewa, vitaisha, lakini roho yako ambayo sasa inafaa iende kwa maisha ya milele haina makao mbinguni, kwa sababu umekombolewa ndiyo kwa neema, lakini unapoenda roho yako haina makao. Watu wanaishi kwenye mansion, wewe uliishi kwenye mansion hapa duniani, lakini unaenda kuishi, sijui nitasema ni kwa tenti ama ni kwa hema mbinguni. Kwa sababu tusione, Biblia inasema kwamba vitu vilivyo hapa duniani ni fotokopi ya vitu vilivyo kule juu mbinguni. Jinsi mtu anavyokosa, tuseme kwamba kuna hapa utapata kwamba kuna matajiri na kuna wale ambao ni maskini hapa duniani. Utapata kwamba, yani tuseme kwamba hapa duniani tutasema maskini, lakini mbinguni siwezi tumia jina maskini. Mbinguni nitasema wazembe. Kwa sababu hapa duniani utapata kwamba na hata umasikini hapa duniani unatokana na uzembe. Mungu hakumuumba maskini. Sisi wenyewe tumezembea. Na pia dhambi zetu zimechangia sisi kuwa na maisha ya taabu. Manake ndiposa ibilisi akuje kuiba, kuiba, kuangamiza na kuharibu. Alipata nafasi kupitia mlango wa dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni faida gani? Biblia inasema upate ulimwengu wote na upoteze roho yako. Ama tuseme kwamba kuna faida gani uishi kwa majumba ya kifahari, uendeshe kila aina ya magari hapa duniani, lakini hukuwahi wekeza kule mbinguni, hukuwahi jitengenezea nyumba kule mbinguni. Na nimekwambia mbinguni nyumba inatengenezwa kwa matendo yako mema umeyatenda. Yale matendo umeyafanya mwaka huu yamewekeza hazina kwenye benki yako ya mbinguni na yamekujengea. Yawezekana hata labda umejenga room moja ama tuseme chumba, ama umejenga ukuta mzima kwa wewe ambaye umekuwa ukisaidia. Na kama hujakuwa ukiwasaidia, yaani tangu mwaka uanze, hujamjali mjane, hujamjali yatima, wala muhitaji yeyote yule, juu ya kwamba haujakuwa katika ibada na Mungu katika hiyo sekta, na dini yako haijakuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine pia ujue ya kwamba hujaekeza mbinguni, mahali ambapo roho yako inafaa ifadhike baadaye. Kwa hivyo tutahadhari sana. Na wakati mwingine tunatoa excuse pale tunasema ya kwamba ni kidogo, hakitoshi. Mungu amekutumia mtu, hata kama huna, tuseme ya kwamba umefanikiwa kupata gorogoro ya unga, chukua hata kikombe, wacha we pika kale ka ugali kidogo kule, na yeye hata akikunywa uji kwa kile ulichokumpatia ni afadhali, angalau tumbo limepata kitu, akalala usingizi, kwa sababu unajua sipokula usingizi haujaja. Kwa hivyo kitu kilichoko ni mjali. Kuna ametokea kule anasema kwamba mtoto wangu amefukuzwa, hana kalamu. Hata ukichukua kalamu ya mwanako moja ukampa yeye, wema. Na Mungu anasema atakurudishia. Unakuwa unamkopesha Mungu pia. Jiulize, tangu mwaka ukaanza umemkopesha Mungu vingapi? Kwa sababu Mungu unamkopesha tu kwa kumsaidia, kwa kumhurumia mayatima, kwa kuhurumia maskini asiyejiweza. Kwa sababu wanasema mali yote ni ya Mungu, lakini Mungu atakubali tu mkopeshe pale ambapo utakuwa unamsaidia muhitaji. Jiulize, tangu mwaka ulipoanza umemkopesha Mungu vingapi? Ndio hata ukienda kwenye maombi unaanza kwamba Mungu, naomba sadaka zangu zinene jinsi za Kornelio zinene. Unajua Kornelio sadaka zake zilikuwa za aina gani? Zilikuwa sadaka za misaada. Wengine wetu ambao tutasema tu hivi sadaka zetu zinene kama sadaka za Kornelio. Uende nataka uende ufanyie, si kuchukua hiyo, si kuweza kunukuu hiyo kitabu, si kuweza kukiandika kukipitia, lakini ninajua. Nenda tafuta sadaka za Kornelio zilikuwa za namna gani ambazo zilinena. Wewe kwa sababu unapeana fungu la 10, umepeana sadaka, unaanza kusema kwamba sadaka tu kawaida kwa kanisa kule, hujawajali wahitaji. Unaanza kusema Bwana Mungu, naomba sadaka zangu zinene. Nenda tafuta sadaka za Kornelio zilizonena. Zilitokana na nini? Zilikuwa za aina gani? Sadaka za Kornelio zilikuwa kutokana na wema aliofanya kwa watu. Kwa sababu hata Kornelio alikuwa amejua, alikuwa anatenda wema na alikuwa ni mtu wa moyo mzuri. Na ndio maana Mungu akamtumia sasa amlete katika ufalme wake automatically, permanently. Pale ambapo sasa alienda akabatizwa na nyumba yake. Kwa sababu Mungu aliona huyu anafaa katika ufalme wangu. Licha ya kwamba ni ajui chochote kunihusu. This is the moment Kornelio sasa aambiwe ukweli. Kwa sababu Kornelio alikuwa, lakini alitenda yaliyopendeza mbele ya Mwenyezi. Alikuwa na dini iliyokuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu isiyokuwa na taka. Na hakukuwa ni mtu anaenda kanisani. Hakuwa ni mtu amehubiriwa Injili. Lakini alifanya dini yake kuwa safi mbele yake Mungu, na haikuwa na taka. Na Mungu alipoona hivyo, sadaka yake ikanena, na Mungu akasema kwamba I will bring Kornelio officially into my kingdom. Nitamleta Kornelio officially katika ufalme wangu. Pale akatuma Petro, akaenda akambatiza na familia. Akaokoka Kornelio, na akaambiwa sasa habari za Yesu, akakuja kujua njia ya msalaba ambayo imeleta neema kwake. Sisi wakati mwingine tunasema tu sadaka zetu zinene. Hiyo ni mtihani. Naomba nenda tafuta sadaka za Kornelio zilikuwa za aina gani, ndiposa uanze kuambia Mungu sadaka zangu zinene. Jiulize, umekopesha Mungu vingapi tangu mwaka ukaanza? Umekopesha nani? Je, umesaidia jirani yako? Umesaidia yule aliye karibu na alilia, alikuja kukuambia, ndugu yangu, mwenzangu, ni hili na hili. Mungu alijua una kidogo kile unaweza kumsaidia, kuna vile unaweza kumsaidia, lakini hukumsaidia. Haukumsaidia. Hukumsaidia. Na katika hiyo hali hukuwa katika ibada na Mungu. Dini yako haikuwa safi mbele ya Mungu, mbele ya Mwenyezi Mungu. Jiulize. Unajua wema tunaofanya, faida itakuwa kwa roho yako hapo mwisho. Usifaidishe mwili hapa duniani. Mwili unarudi mavumbini. Kila kitu tufanye kwa faida ya roho zetu kwa maisha ya baadaye ambayo yatamilikiwa na roho, sio mwili. Mwili unarudi kwa mavumbi. Bwana asifiwe. Then jambo lingine utapata kwamba kuna katika ushuhuda, nilisikiza ushuhuda akasema katika ule ushuhuda kuna mtu alikuwa na shida ya sijui ilikuwa ni figo ama ilikuwa ni ini, na familia yake wakawa wameomba, na ini likatoka mbinguni Unajua kuna spare parts za mwili zetu mbinguni. Wakati tunaomba Mungu anarudi analeta. Kuna vitu viko kule, vitu vyote ambavyo tunavipata hapa, vyote vinatoka mbinguni. Na ndio tuliambia kwamba ni photocopy ya hapa duniani, photocopy ya vile viko mbinguni. Kwa hivyo nashushiwa vitu kutoka mbinguni. Tusizani ya kwamba vinatoka hapa, vinatokanga mbinguni. Kwa hivyo ile ini lilikuja, lakini ikawa alikutana tu na mtu asiyejiweza sokoni na akamuomba msaada. Na hakuwa msaada hata mkubwa. Akamwambia, niondokee, niko na tabu za kwangu. Na mimi hata sijui nitakuwa msaada nitapata. Unaona, katika kile alilolisema lile, alionyesha maono, kuna figo lilikuwa, kuna mahali ambapo vile vitu ambavyo watu walikuwa wameomba vilikuwa vinashuka, lakini wakakosea, vikakwama, viko sehemu fulani vinangojea. Wakati aliona ini, aliuliza hii ini ni la nani? Ndiposa aliweza kuhadithiwa story ya huyu jamaa. Alikosa tu kumsaidia mtu kwenye soko na ini, na huyo mtu alikuja kukufa baadaye. Angepata lile ini angekuwa naishi. Kuna mama naye alikuwa na shida, kazi ni mbali, watoto shuleni ni mbali, na alikuwa naomba gari, na gari likashuka kutoka mbinguni. Lakini kabla ya kushuka, Mungu alituma mtu kwa mlango wake, akamuomba $20. Na Mungu alijua yule mwanamke ana $20, akamwambia naomba unisaidie $20. Akamnyima, na gari lake likawa limesimama hivyo. Kwa hivyo wacha nikwambie, wakati mwingine sisi tumejifungia baraka. Unajua, acha nikwambie, Mungu kuna vile, yani njia za Mungu hakuna mwenye anaweza kuzielewa. Huyu yatima, huyu mjane na huyu muhitaji ambao umekataa kumnyima ndiye amebeba funguo za baraka zako. Wakati mwingine umeomba maombi, lakini Mungu ameshusha funguo zako za baraka. Amemkabidhi yatima, amemkabidhi mjane, amemkabidhi yule asiyejiweza, na atamtuma malangoni pako, atamtuma nyumbani kwako, atamtuma pale kazini, atamtuma katika maeneo ya biashara zako, atamtuma pale ulipo. Nakwambie, naomba. Na kwanza hata kuja kukuomba kikubwa, kitakuwa ni kitu kidogo. Yule alipoteza gari kwa sababu tu ya shilingi $20, ikamkosti gari. Ni vingapi vidogo vingapi vimekukosti vitu vikubwa kwa sababu tu ulikataa kumpatia yule hata 10,000, hata 200,000. Ninapoongea elfu hizi ninasema labda elfu za Tanzania, lakini ikikuja kwa Kenya nitasema shilingi 10, niseme shilingi 200. Niambie, kama haukumpatia zile pesa, na kuna vitu ulikuwa umeomba vikubwa vilikuwa vinashuka vimesimama kwa sababu ya ile. Wakati unampatia na anasema tu asante, tayari amekukabidhi ufunguo. Wakati uliomba tu hivi, alikuomba na ukaingia katika chumba chako ukampatia, iwe ni maji, iwe ni chai ulimkaribisha nayo, ama kile ambacho alikuwa anaomba, hata kama hakikuwa kikubwa, labda alikuomba 100, lakini ikaonekana hauwezi fikisha hiyo 100, ukampa labda 20 ama 30. Wakati atasema tu asante, ile asante ndio ufunguo. Ile asante ndio ufunguo, na kesho yake utaona mambo yanabadilika. Wengi wetu tumefungia baraka zetu kwa sababu tu ya hiyo kutokuwa na ile dini safi isiyo na taka mbele ya Mwenyezi Mungu. Wengi wetu tumefunga tu milango zetu kwa sababu ya kuto kuingia katika ibada na Bwana kwa kuwatazama na kuangalia wale wasiojiweza. Kwa sababu Biblia inasema kwamba yule anayemuonyesha huruma asiyejiweza anakuwa katika ibada, anakuwa anafanya tendo la ibada kwa Bwana. Mara ngapi umeingia katika ibada na Bwana kwa kuwasaidia? Sisi tumezipa kipaumbele ibada zile ambazo tunaingia kanisani, ambapo mchungaji anaingia kwenye madhabahu na kwa mimbari anatuhubiria. Hapo ndipo tunasema ibada. Hapo ambapo tumekusanyika kwa kanisa tunahubiriwa, hapo tunasema tumekuwa kwa ibada.
Wacha sasa nikupe habari njema. Ibada nyingine ambayo unafaa ifanye peke yako na Mungu ni kuwatazama mayatima, ni kuwatazama wajane na kuwasaidia wahitaji, kulia na wanaolia. Yesu akasema tubebeane mizigo kwa sababu ni sheria ya Kristo. Kubebeana mzigo ni sheria, ni agizo ambalo it is a command, sio tu ni kitu ambacho tumeambiwa tuombwa tukaombwa. Nikuulize, Yesu Kristo alilisha watu 500 kwa samaki 2 na mikate 5. Na nakumbuka hiyo siku alipoambia wanafunzi wake, hao watu hawezi kutoka hivi, muwalishe. Akawaambia tutatoa wapi chakula cha kulisha watu wote? Akasema tuna samaki mbili, akasema kwamba nimesema muwalishe, leteni. Walileta. Ndio hiyo sisi, unaona, badala ya kumsaidia mtu unaanza kupeana hii excuse ya kwamba ni kidogo. Yesu alisema leta. Leta kile mlicho nacho, wamwalishe nacho. Na Yesu alipokichukua kwa imani aliomba, na walikula mpaka wakakusanyisha mabaki. Ilikuwa ni vikapu ngapi? 12. If I'm not sure, I'm not wrong, yeah. Kwa hivyo unaona, hivyo ndivyo tunafanya nini? Kwa hivyo hilo ndio jambo inafaa ukae mwisho mwezi tunapoenda kumaliza mwaka huu. Tunapoenda kumaliza mwaka huu, inafaa ujiulize, je, umewakopesha watu wangapi? Umewakopesha watu wangapi? Umekopesha Mungu mara ngapi kwa kuwasaidia wale ambao hawajiwezi? Nitaenda katika kitabu cha Mathayo, nitajaribu kwenda haraka ndo muda wetu to minimize pia bundles. Nitaanza kwenda katika kitabu cha Mathayo 6, Mathayo mlango ule wa 6, tutasoma mstari wa 19, 10, 20 na 21. Biblia inasema kwamba hiyo hapana, hiyo nimeshamalizana nayo. Biblia inasema kwamba nitasoma Zaburi dakika moja, kuna kitabu hapa naangalia kama nimeweza kukisahau. Nitasoma Mathayo, sio Mathayo, nitasoma Zaburi 68 mstari ule wa 5. Biblia inasema kwamba baba wa yatima na mwamuzi wa wajane, Mungu katika kao la watakatifu. Unaona, Mungu ni baba wa yatima na Mungu ni mwamuzi wa wajane. Na kuna wengine anasema kwamba ni mume wa wajane. Kwa hivyo ndio maana unaona anawatetea kabisa. Unaona? Na Biblia inasema katika Zaburi 82 mstari ule wa 82 mstari ule wa 3 nasema kwamba mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyenenewa na kufukara. Unaona? Na kufukara. Bwana asifiwe. Hebu nione hapa kwa Kiingereza ndio nipate maana zaidi kamili ya hilo. 82. 82 mstari ni wangapi? Wa 3. Inasema kwamba defend the right of the poor and the orphans, be fair to the needy and the helpless. Aha. Inakwambia kwamba tuzitetee haki. Sasa nitaisema hapa kwa Kiingereza vile iko ndio tuelewe vizuri. Inasema kwamba tutetee haki za wasiojiweza na yatima. Na pia tunasema kwamba tutetee haki za maskini na yatima, na pia tuwasaidie wasiojiweza. Hapo ndo tunaambiwa. Unaona, hiyo ni agizo ambalo tunaambiwa tutetee haki za yatima, masikini, na tuwasaidie wasiojiweza. Hilo ndo Tukikuja katika Isaya 58 mstari ule wa 7, Biblia inasema kwamba sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaletea maskini waliotupwa nje nyumbani kwako. Umwonapo mtu aliye uchi mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Bwana asifiwe. Unajua hapa Isaya 58 ilitokana nini? Hii ilikuwa ni saumu ambayo Mungu anaifahamu. Ilikuwa inaongelea katika saumu inayompendeza Mungu. Ni kule kuangalia wajane, kuwapatia nguo wasio na nguo, kuwavika nguo wasio na nguo, kuwapa chakula wasio na chakula. Hiyo pia inakuwa ni saumu ambayo Mungu anaipenda. Kwa sababu pale Mungu alikuja kukataa ile saumu ambayo walikuwa wanavaa magunia na nini na nini na nini. Na sio kwamba Mungu anakataa hiyo saumu. Hapo Mungu alikuwa amekataa, alikuwa amewakatalia kabisa. Kwa sababu walikuwa wanaingia kwa maombi, wanajigagaa kwenye mavumbi nini, na huku hawawajali masikini, hawajali. Mpaka ikafika kwa sababu wamekataa kuwajali masikini na wajane na wale ambao wasiojiweza, Mungu akakataa saumu yao. Licha kwamba hiyo saumu ukiangalia, kwa sababu walikuwa wamejivaa magunia, wamejigagaza kwenye mavumbi, lakini Mungu aliangalia kuna vitu ambavyo alikuwa ameviacha ambavyo vikupendeza. Wacha nikwambie, kama kuna mtu ambaye Mungu anajali na atampigania na ukijaribu kumguza unapata hukumu mbaya, ni mjane na yatima. Biblia mzima Mungu amewatetea sana na kuwapigania wajane. Hakuna mahali, hakuna kitabu cha Biblia kinachokosa mjane na yatima, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo Yohana. Sidhani kama kunayo. Na ndio maana anasema ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Amejiita baba wa yatima, atawatetea kama baba. Amesimama katika pengo la baba kuwapigania watoto wake ambao ni mayatima. Na amesimama kama mume wa wajane kuwapigania walio wajane. Na amesema ni mtetezi wa wanyonge. Yule ambaye unamdhulumu mnyonge, yeye anasimama kama mtetezi wa kuwapigania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hilo jambo ambalo tukikuja katika kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba Isaya 41 mstari wa 17, maskini na wahitaji wanatafuta maji wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Unaona, Mungu anasema kwamba yeye Mungu hatawaacha. Sikia hapa, anasema kwamba wanatafuta maji wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Mungu hatawaacha. Kwa nini? Kwa sababu amekuweka katika pengo la wewe kuangalia. Na ndio maana wako katika hiyo hali ya mapungufu yao, hawana, lakini Mungu amekuweka katika position. Mungu amekupa cheo, Mungu amekupa payslip mwisho wa mwezi. Mungu amekufungulia milango, ameextend boundaries, biashara zako, amepanua mipaka ya biashara zako. Na ndio maana Mungu akasema kwamba hatawacha mayatima, kwa sababu amekuweka katika pengo la wewe kuangalia. Na ndio maana Mungu amezidisha kipato chako. Mungu amepanua mipaka ya vipato vyako. Iwe ni biashara, pale ni kazini, amekuongeza kwa sababu amejua kwamba kuna yule yatima na mjane ambaye amekusudia wewe ufanye nini, umwangalie, maana amesema hatawaacha. Hatawaacha kwa sababu atawabariki kupitia wewe, kupitia kile ambacho amekupa wewe. Bwana asifiwe. Atawabariki kupitia kile ambacho amekupa wewe. Manake wewe pia naye baraka ambazo uko nazo, hiyo kazi uliyo nayo, kuna mtu aliweza kubarikiwa na hiyo kampuni na akakuajiri wewe kama CEO, akakuajiri kama wewe mfanyakazi pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu alivyo na utaratibu wake. Anabariki huyu kumweka katika kiwango cha juu na yeye asaidie watu. Angalia yule ambaye amembariki na kumpa lile kampuni, ameajiri wangapi? Unajua hazina ya yule mtu aliyo nayo kule mbinguni. Unapata kwamba kampuni ina watu 2,000 wanaofanya kwa ile. Ameajiri watu 2,000, anawapa, yani anawekea chakula kila siku mezani. Niambie, si lazima? Ndio hivyo. Pia na wewe umeajiriwa, Mungu amekuajiri kwa sababu ya hawa wajane, tuwalishe, tuwasaidie. Kwa hivyo tusifanye nini? Tusifanye nini? Tusiwe watu wa kufanya nini? Wa kuto kuwasaidia wengine. Kwa hivyo mpendwa, jambo ninalotaka kusisitiza tu leo hii, nataka ukae chini na utafakari. Tafakari mwenyewe. Tafakari mwenyewe. Je, wewe ushawahi kopesha Mungu mwaka huu? Ushawahi kuwa na dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu? Ama ni kwanza ujiulize, si ushawahi. Utasema ndio nishawahi. Jiulize ni mara ngapi? Kwa sababu saa hii mwezi unaisha, inafaa uwe umetengeneza. Huu ni mwezi wa mwisho ambao tuko tumeanza. Inafaa kwa sasa saa hizi uwe umeingia katika ibada na Mungu mara 11. Yaani kumaanisha ni miezi 11 kwa mwaka huu. Na kama sio hivyo, hata unajua kwa mwezi hata inafaa iwe ni mara kadhaa, lakini kwa sababu ya ule ambapo Mungu anajua pia na unategemea ule mshahara mwisho wa mwezi. Tuseme kama mimi sina vipato vingine, ila ni mshahara wangu mimi nategemea. Kwa hivyo ninajua mwisho wa mwezi ukifika tutagawana na wao. Kwa hivyo lazima mtu kama sasa, kama uko katika kiwango kama changu hivi cha kungojea mpaka mwisho wa mwezi, hapo ujue ya kwamba kwa miezi 11 inafaa uwe umetengeneza, umefanya tendo la ibada na Mungu miezi 11. Umekuwa na dini safi mara 11 mwaka huu, ambayo sasa ni miezi 11. Na kama hujafanya hivyo, ndugu yangu, dada yangu, tengeneza. Tengeneza, kwa sababu kila mshahara uliopatiwa utadaiwa. Utadaiwa kwa kile ambacho hukutumia kuwasaidia wengine. Utapata kuna mwingine ana biashara, wewe sasa utakuwa ni tofauti. Huyu wa biashara naye anaingiza kipato kila siku. Of which nina expect kwa wiki awe amesaidia kama watu kama mara 3 hivi. Ameingia kwa ibada, kwa dini iliyo safi na Mungu kama mara 3 hivi, mara 4. Na hata mimi huwa ninasema Mungu akinibariki na biashara, mimi ninaingiza kipato kila siku. Nitafanya kila, yani itakuwa bidii niwe msaada kwa mtu, yani niwe msaada kwa mtu kila siku. Angalau nimemlisha mtu kila siku. Angalau nimemsaidia mtu kila siku. Yaani zile baraka ni share na mtu kila siku kabla sijafunga biashara zangu. Niingie nyumbani kwangu. Ninaingia na baraka tayari. Na ndio maana nikiamka pale Mungu anajua kwamba huyu acha nifungue, acha biashara zake ziende. Unajua watu wanaona tu pale wanashangaa huyo naye alienda kwa mganga ama vipi, mbona anauzauza hii, mbona yeye anakuja anamaliza stock anaenda. Hawajui siri yako ni nini. Ni kukua katika, ni kufanya kile kitendo cha ibada na Mungu kwa kuwatazama yatima na wajane, kwa kuwasaidia watu kwa kile unachokipata kwa siku. Hawajui kwamba una dini iliyo safi na Mungu kila siku kwa kuwatazama wale ambao ni mayatima, wajane, siojiweza. Utapata kule kuna wale ambao wanaitwa machokora, wanatembea tembea pale, hawana, wale wanaishi tu kwa streets. Ikifika hiyo wakati umetengeneza kitu, unachukua pale kwa sokoni, kama ni chai unanunua maharagwe pale na kama tuseme na ndazi pale, unafanya nini? Unamuitia, unamwambia ndugu yangu kaa kule. Je, si umetenda wema machoni pa Bwana? Je, si sadaka imeenda mbinguni? Hata saa zile ukiambia Mungu naomba sadaka zangu zinene, je, si zitanena? Bwana asifiwe. Na pia kuna katika kitabu cha Mathayo tunaambiwa kwamba tunapofanya sherehe zetu tuwaalike mayatima, wajane, vilema, viwete, watu wasioweza kuturudishia. Maana Mungu ataturudishia kwa maisha ya baadaye. Jiulize sherehe zako ambazo hizo zote umezifanya, uliwapatia kipaumbele wakina nani? Uliwaita marafiki ambao unajua kwamba watarudi kukuinvite kwenye sherehe zao. Wale ambao wamekuwa wakikuita kwenye sherehe zao ndio umekuwa ukiwaita. Wale ambao watakuletea zawadi katika hiyo sherehe, kureplace vile ambavyo ile gharama ambayo unaitumikia, ndio unawaalika. Lakini tunaambiwa kwamba tunapokuwa na sherehe, wale wa kualika ni viwete, ni vilema, ni maskini, viziwi, yani watu.
Wasiojiweza. Wale ndio watu inafaa tufanye nini? Tuwaalike katika sherehe zetu, watu wasioweza kuturudishia vile ambavyo wamevitumikia, watu wasioweza kurudisha zile gharama ulizogharimikia, bali wewe umegharamika kwa ajili yao, na ukishagharamika kwa ajili yao, mbingu nayo itagharamika kwa ajili yako. Lakini umeambiwa hapo ni kwa siku za baadaye umileleni. Bwana asifiwe. Katika umilele, sio hapa. Kwa hivyo wengi wetu sisi tunapofanya sherehe tunapata kwamba tunawapatia mabaki. Yale mabaki yamebaki ndio tunakusanya, tunawapatia wale ambao ni vilema, viwete, wale yatima, wajane, wao wanakula yale mabaki. Lakini hao wengine tunawapatia viti, tunawapatia kipaumbele. Unapata kwamba hata wale yatima wanaambia kwamba wakae kule, lakini hili hema ambalo umelitengeneza la sherehe yao, wanaokaa pale ni marafiki, watu ambao watakurudishia, watu ambao wanakualika. Mtu kama yule unamfaidisha tu kwa vitu vya dunia, unafaidisha tu mwili wako, lakini roho yako haitafaidika pale. Ukitengeneza sherehe na uite wale ambao watakurudishia, hakuna faida kwa roho yako hapa, hakuna hazina inaenda mbinguni, hakuna sadaka imemwendea Mungu, hakuna dini safi hapo mahali, na hakuna kitendo cha ibada na Mungu hapo. Bwana asifiwe. Utakuwa umetenda tu mwilini, lakini wewe ambao unapatia kipaumbele yatima, mjane, kiwete, kiziwi, bubu, asiye nini, kipofu, basi jua umetengeneza dini, umekuwa na dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu, umefanya kitendo cha ibada mbele ya Mwenyezi Mungu, na pia umewekeza mbinguni, sadaka zako zimepokelea, nyumba yako imekuwa, yaani ni vitu vingi ambavyo umevipokea sana. Na hata hapo sasa una haki ya kusema, Mungu, naomba sadaka zangu zikanene na zikanene. Kwa hivyo tujifunze hilo jambo na tulitilie maanani. Kuanzia leo tubadilishe mitindo yetu ya mialiko katika sherehe zetu. Unapokuwa na sherehe, preserve viti vya yatima na maskini na waweke kwa same category. Yule rafiki yake amekuja amekalia kwa kile kitu, amepatiwa kikombe kizuri na sahani kizuri. Yatima apewe vile, kilema apewe hivi. Wakikwambia wewe kwani unatulinganisha naye, waambie nimejua sherehe ni yangu, vyote mnavyokula ni vyangu, na mimi mwenyewe ndio nimefanya nini. Mwenye hataki wacha inuke aende, asikukoseshe mbingu, asifanye ukakosa kuwekeza hazina mbinguni kwa sababu tu ametaka ufanye nini, ulete ubaguzi. Acha aende, kwa sababu kile ambacho uko tayari kukipata ni zaidi sana kuliko hata yeye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hili somo ni upana, lakini nimejaribu tu kulifupisha, lakini nikuombe. Nikuombe. Zidi kutenda mema, kufanya kukuwa na. Nitasoma kitabu cha mwisho kukamilisha. Yakobo mlango ule wa pili, tutasoma mstari wa 14, 15 na 16 na 7. Nasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu kusema akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamme na ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, ukaote moto na kushiba, lakini usiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Bwana asifiwe. Unaona hapa wanaambia kwamba umekutana na mtu ana nguo, ana mavazi, ana njaa, lakini unamwambia enda kwa amani, wote moto na ushibe, na hujampatia mahitaji ya mwili, yafaa nini? Hiyo ndio kitu tunaambianga wetu wengi wanapokuja. Mtu anakuja kukuambia shida zake, anapokuambia shida ana expect angalau apate faraja kwako kupitia kitu cha mwili kitakachomsaidia, afadhali angalau ajue kwamba Tafadhali. Lakini sasa we pia amekupa maneno na wewe unamrudishia maneno. Hii ndio Paulo anasema, hii unamrudishia tena maneno. Matendo yako hakuna. Ndiyo una maneno ya imani, lakini matendo hakuna hapo. Inafaa uweke tendo. Una imani ya kwamba ndio unamwambia kwanza mwanzo unasema oh, pole sana. Haki pole unayoyapitia. Lakini usijali. Mungu yuko, Mungu atakufungulia njia. Ndio hiyo ni imani, maneno yako ya imani. Lakini yale maneno hayawezi kumulisha. Matendo, imani inaenda na matendo. Matendo yako ni nini? Oh, mwambie ndugu yangu usijali. Hii ni hali ya dunia. Lakini usife moyo, Mungu hajakuacha. Pole sana. Lakini ndugu yangu, ninajua siwezi kukupa kila kitu, siwezi kuya nini mahitaji yako yote, lakini nina hiki. Ndugu yangu, chukua hiki. Jamani, utaweka tabasamu, atafurahi kwa sababu pale ni imani, umemuhimiza kwanza na mwisho umefanya tendo. Angalau sasa ana kitu. Kama hakuwa na nguo, umebeba hata kama ni nguo moja, umempa shati, umempa suruali na shati, ama umempa hata kama ni dera. Amesema nalala sina nina blanketi, ninakaa tu sina blanketi baridi. Umebeba hata kama kale kalikuwa kwa watoto ama kale kalikuwa kwa mzee, lakini umepatia angalau atalala mahali ambapo pana joto. Umefanya imani na matendo. Kwa hivyo katika mambo yetu sisi kama Wakristo, kama sisi watu ambao tunataka tuone ufalme wa mbinguni, tujue kuwekeza na tujue kwamba kwa kila kitu tunafanya imani lazima matendo yawe. Kwa hivyo nitafika pale mpendwa. Mungu abariki sana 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 na azidi kuwatenda mema. Tumefika pale, ni kuombe tu. Kwa wewe ambao unafuatilia, ni kuombe uweze kushare, kusubscribe, share na wengine pia nao. Sote tuzidi kutenda mema. Unajua ukishare huu ujumbe, wacha nikwambie, ukishare huu ujumbe tutaenda kunyangu, itafika mwisho wa mwezi mayatima watakuwa wanapata chakula, watakuwa wanasaidika kwa namna moja nyingine, wahitaji. Kwa sababu baada ya haya yote ambayo nimeyaweka kupitia Biblia, vile Roho Mtakatifu ameniongoza, ninajua inaenda kuleta utofauti na vile watu walikuwa wanatazama na kuwachukulia mayatima, wajane na wahitaji. Kwa hivyo usijinyamazie na hili. Naomba share kadri ya uwezo wako. Kama kuna magrupu share, kwa marafiki share, kwa watu wa familia share. Na sote tutakuwa tuna injilisti. Na kwa kila yule atakayetumia ujumbe huu kuanza kutengeneza na Mungu na kuanza kusaidia na watu wale mayatima watakuwa wanabarikiwa, wajane wahitaji watakuwa wanabarikiwa kwa sababu ulimfungua macho kupitia ujumbe huu. Jua kwamba pia na wewe hazina itawekwa mbinguni kwa yote ambayo umefanya, kwa sababu ulijitoa na bundles zako, ukachukua wakati wako kufikisha ule ujumbe. Kwa sababu wanasema habari njema itawaendea vipi wasipofanya nini? Wataipata aje habari ikiwa hawatahubiriwa? Tumewahubiriwa sasa. Na sasa hii habari njema itawafikia isipopelekwa, ipelekwe na wewe. Peleka hii habari njema waipate, na Mungu akubariki sana sana sana. Na naomba kadi unaposikiza na unaposhare, Mungu pia naye akukumbuke na hazina yako aiweke kule mbinguni kwa kupitia wewe kushare na wengine ujumbe huu. Barikiwa sana. Shalom.